Habari mpenzi mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi cha Temeke wiki hii. Uko nami Priska Kikoti. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda afanya ziara ya wilaya Temeke katika shule ya msingi Mbande. Katika ziara hiyo aliwasihi wazazi na walezi watoto hao kuhakikisha wanapeleka watoto wao mashuleni pindi wanapofikia umri wa kuanza shule.
Na naomba mzazi yoyote asimfiche mwanaye, asimwache mwanaye, maadamu ametimiza umri wa kwenda shule amlete. Ni kwa sababu nyingi sana, kwa sababu ya muda siwezi kusema zote, lakini moja kubwa, huu ndio ukombozi wa familia maskini. Elimu ndio nuru ya familia maskini. Elimu ndio ufunguo wa familia za wanyonge. Elimu ndio msingi wa kila kitu. Asikudanganye mtu, na hata wale wanaosema mtoto wa kike ataolewa tu. Mwanao akiolewa akiwa hajasoma, thamani yake kwenye ndoa ni ndogo, na mwisho wa siku ataishia vibao, makofi, mateke na kutukana, warudi kwao. Lakini aliyesoma hata kama hataajiriwa, atakuwa na nafasi nzuri sana ya kusaidia familia yake kuijenga kwenye misingi mizuri, ikiwemo na msingi wa elimu. Mama aliyesoma akiingia hata kwenye kukopa kwenye sakosi, atafanya biashara itakayoleta faida kwenye familia yake. Mama aliyesoma hata kama akipewa shilingi 20,000 pesa ya matumizi, ataweza kuibajeti vizuri kwa faida ya familia na mme wake. Mama aliyesoma hata kama baba akitangulia mbele za haki, ana uwezo wa kudai mirathi, ana uwezo wa kutunza urithi wa familia kwa faida ya watoto wake. Ni muhimu sana wakina mama mkaweka jitihada ya kuhakikisha watoto wa kike wanakwenda shule.
Pia mkuu wa mkoa alitoa pongezi kwa wazazi na walezi wa wanafunzi waliofanya mitihani yao ya darasa la nne mwaka jana kutokana na ufaulu wao mzuri katika mitihani yao.
Na hata matokeo ya ufaulu wa 100% ya mtihani wa darasa la nne ni dalili njema ya kwamba wakina mama mnaosomesha watoto katika shule ya Mbande mnaendelea kuwalea vizuri na kuwaelekeza ili wafanye kile ambacho kimewaleta shuleni. Wakina mama, hongereni sana.
Aidha, alisisitiza viongozi wa mitaa kuhakikisha maeneo yao yanakuwa safi ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko.
Tunakufa na kipindupindu, ni aibu. Kwa mwenyekiti wa mtaa anajiandae. Kama kwako upo uchafu utafurahi kuuona kwenye picha. Kwa hiyo ni jukumu lenu, kwa sababu kwenye mitaa tunajuana. Huko ndiko mnakokusanya mapato. Lazima kila mtu apiganie mtaa wake kuwa msafi. Sasa wewe watu wanakufa na kipindupindu kweli kwa sababu ya uchafu tu.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kwa niaba ya kitengo kizima cha TEHAMA, ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Bila kusahau, usisahau tu kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika Facebook andika Temeke Manispaa, YouTube channel andika TMC TV, bila kusahau katika blogspot andika manispaatemeke.blogspot.com. Kwa heri.